Asante sana kwa majina, naitwa Unpaid DCI na mimi nataka kiti cha Women Rep hapa Nairobi. Na leo hii nchi mzima inahuzunika, iko na huzuni kwa kupoteza kiongozi shupavu. Mimi kwanza, kabla niongee, wacha nitume rambirambi zangu kwa familia ya Johana Ng'eno na watu wa Emurua Dikirr wote kwa kupoteza kiongozi wao shupavu, na wale wote ambao walikuwa kwa ndege ambayo iliangamiza hao wananchi wetu, ninatuma rambirambi zangu. Mimi leo kama mama niko na uchungu sana, visa za ndege zimekithiri nchini Kenya. And I want to tell the government of Samoei Ruto that we are watching as Kenyans who are speaking the mind of Kenyans suffer and die. Sisi tunataka kuambia wale wanachunguza hicho kisa cha kuua mbunge Johana Ng'eno, uchunguzi ifanywe, kwa maana hata hii nchi, hata uchunguzi ifanywe aje, hakuna siku familia hupata haki. Johana Ng'eno is not the first one to be killed on the aeroplane. Tumeona wananchi wetu wengi, kulikuwa na Saitoti, tumekuwa na ule Ogolla aliuliwa kwa ndege na hadi saa hizi familia zao hazijaipata haki. Sasa saa hizi badala haki ipatikane ndio Johana Ng'eno azikwe, tunaambiwa uchunguzi bado inafanyika. Uchunguzi gani itafanyika mtu akishaenda kwa kaburi? And I want to tell Kenyans that we need the why Ng'eno, why the aeroplane killed Ng'eno. Tunataka haki ipatikane. Tunataka kujua kiini cha kifo ya mbunge Johana Ng'eno kabla hajazikwa, kwa maana sisi tumeshajua hii Kenya tunaambiwa ati uchunguzi inafanywa, ati sijui plate of the aeroplane imechukuliwa kwa kupata nini imeua Ng'eno. Hiyo kitu haitakuwa kama Ng'eno ashazikwa. Wakati Ng'eno atazikwa Friday, na kuambia hiyo historia yake itakuwa imeenda. That's why I'm telling the family of Johana Ng'eno, mutake haki kama mtu wenu hajaenda ndani kwa kaburi. Msibumbazwe venye watu wengine wanauliwa hii Kenya, wanaambiwa haki itapatikana na haki haipatikani. Kenyans are mourning a Kenyan who stood with their rights. Kenyans are mourning people who stood with their rights. Mtu ambaye alijua kutetea haki zao za shamba, ambaye tukiona amekufa kwa hali ambayo isipoeleweka, hatufurahii sisi kama wamama wa hii nchi, sisi kama wananchi wa hii nchi. Tunataka kujua ukweli, nini iliua Johana Ng'eno. Mambo ya kutuambia ati haki itapatikana, haki gani itapatikana wakati ambapo Ng'eno atakuwa amezikwa? That one we won't entertain. That one we are telling Samoei Ruto, the president of the Republic of Kenya, that let him tell Kenyans their fate, how Johana Ng'eno was killed, how Johana Ng'eno died on the aeroplane. Hizo visa za ndege tumezijua. Hizo sarakasi ambazo ndege zinaua wananchi wetu tumezijua, na hakuna haki moja hata wananchi wanapata. Mimi kama mama nasema ya kwamba hizi visa za ndege, it is high time. It is high time these unnecessary deaths come to an end. Hatutaruhusu watu wetu wakufe kiholela holela na kuna uchunguzi ambao tunaambiwa kiini cha kifo ya mtu fulani kimefanyika. Saa hii tunaambiwa tu uchunguzi imefanyika. Saa hii tunaambiwa postmortem has been done. Nothing has been revealed to Kenyans why Johana Ng'eno died. And I want to tell the Republic of Kenya that we Kenyans, we are watching. We Kenya, the voters, we are watching. This one won't go got free. We must find the root cause of the death of our MP Johana Ng'eno. We are not happy and we won't be happy till we know the cause of the MP Johana Ng'eno. Mimi nataka kuambia familia ya Johana Ng'eno, musibumbazwe. Musibumbazwe venye watu wengine wanabumbazwa.
Ya kwamba tutawaambia kiini na kiini, mtu wenu akishazikwa hakuna kiini ambacho kitapatikana. Let the truth be told before Johana Nge'no is buried. Thank you very much.
Watu wameingia ingia life yako.
Wacha
Wallahi.
bwana.
Harakisha bwana. Weka hiyo nini vizuri.